Ladies and gentlemen, so guys, unfortunately Amos Isokha ameweza kukufia pale Kenyatta National Hospital akiendelea na matibabu. I'm very sure wengi wenu muliona huyu jamaa akielezea vile alienda kwa fake clinic. Hii clinic alienda kung'olewa jino kwa hii clinic inaitwa Life Clinic, alafu wakamng'oa vibaya. Amekuwa akisuffer all that time, but unfortunately amekufia Kenyatta National Hospital akiendelea na kutibiwa tena. Na wacheni niwaambie guys, 90%, 99% of clinics zenye mnaonanga Nairobi, manze nakwambia hao watu madaktari wengine wa hizo maclinic wanakuanga very unqualified. Sio clinic za ukweli, ni fake. They are just after money. Ni business tu. Huyu jamaa niliona akielezea story yake Citizen TV and I felt so bad. Alienda kung'olewa jino, akang'olewa vibaya mpaka organs zikaharibika zote. I feel so bad. Unfortunately, he has rested na Nairobi resident, take caution. 99% of clinic running in your estate are fake. Amos was well until a toothache exposed him thousands of fake doctors in streets of Nairobi. Guys, you can't imagine mwenye alimng'oa hiyo nini hiyo meno vibaya bado hajashikwa. So guys, allow me to read some comments for you, tuone watu wanasema nini. Aya. Ukweli, some clinic doctors are fake. Mimi pia nilitolewa meno hapo Eldoret ikavunjika. Akajaribu tena ikavunjika. Dakika ya mwisho nilimwambia wachane nayo. Imagine ile pain nilipitia, I almost fainted. Na mpaka saa hii huwa ile kipis kilibanda huwa kinanisumbua. Nikienda hosi wanasema mpaka hapo mahali pakatwe ndio hiyo kipis kiondolewe, naogopa. So pole kwa familia zake, pole kwa familia mwenda zake. I thought it's supposed to be a dental clinic. Hiyo yake ni clinic tu ya kawaida with no dental tools to extract the teeth. Na unasikia akisema si kuwa na vifaa anga license and he is working even free. May your soul rest in peace, Amos. Nakwambia Amos alikapitia, yani alikapitia kung'olewa meno guys, ile uchungu nasikianga inakuanga hapo sio mchezo. Ukiona mwanaume akiwa hivyo. Haya, hizo si private ni bure kabisa. Unajipeleka tu vizuri ukitembea, kufika huko unawekwa kwa drip ati uko hali mbaya, tamaa tu ya pesa. Mi pia kuna siku nilienda clinic fulani kutolewa jino, hajanidunga dawa ya kugandisha na anataka kuning'oa jino wallahi. Kwanza kuna hosi ingine inaitwa Sisi Medical Center, huyo dokta akikutibu na kutangaza ugonjwa uko nayo. Shida zinaanza huko KMTC from their exams, but twendeni public hospital for our own safety, some private no. Poleni sana, so sad. I think that was a mistake. Hata hosi za serikali watu hufariki na mnafanya uchunguzi mkificha ukweli. Juu sioni kuwa huyo doc ni mara ya kwanza kung'oa watu meno. Watu wanasemanga eti public hospital iko na line, mara iko slow. Mimi sijawahi penda private. Sasa ona matokeo na mwenye kuua Bado ako free man. Poleni kwa familia, kwa family members. Rest in peace, Amos. NHIF could have helped him to go to a good hospital, but SHA ni ujinga tupu. Pole to the family and friends. Raia msinyamaze mkiona huyu fake daktari. Oye, poleni sana. Kuna mwingine alinitoa jino hapa Ngara, karibu iniue. Kumbe presha ilikuwa juu na hawakupima. Nilibleed a whole week. Thank God kuna hosi iliniokoa. There is a big problem with this license of health in Kenya. Like kwetu, kuna karibu chemistry 25 zinatibu wagonjwa na zinauza dawa. Sasa mimi hushindwa kana chemistry be a hospital too. Meno haina mchezo. Usipopata dokta mzuri utakufa. Pole sana to the family, mimi Kanjo direct. Surely, hata kama ni kuiba na kutafuta pesa, pia na mwili huwai wa mtu. Waweke dentist kwa public hospital. Kanjo bora wakule pesa, you can run any illegal business in Nairobi. Huyu mwanaume amekufa na uchungu sana juu ya mwanaume mwenzake. I followed this man's progress but nimeumwa sana. So sad in need. Poleni sana. Poleni sana kwa familia. Consequences of strike. Ulaaniwe, Mungu akuone. Woi, aki, si ungeamka tu. It should be named Taking Life Clinic. It means Kenyatta doctors who are qualified were unable to save him. Not that it was too late. Si unakumbuka alienda kwa hiyo clinic inaitwa Life Clinic, ndio wakamharibu akafura, organs zikaharibika, ndio akapelekwa Kenyatta National Hospital. But they were not able to save him. Unfortunately, he died. Rest easy, my schoolmate Amos. Aki kifo ya huyu jamaa imeniuma. Quacks everywhere. Mimi niliponea chupuchupu kukufa kabisa juu ya meno, kuvunjwa na kuachwa hapo. Kifo ya huyu jamaa na simjui imeniuma sana. Rest easy guy. Poleni sana kwa familia. Pole sana, poleni sana. Wafanye msako hizi clinic, especially in the slums, so many quacks calling themselves doctors and majority of the residents don't know. Yes. Yes, it's true, government should do something on those fake clinics. Imagine a certain clinic in my estate gave me fake family planning. Now I'm carrying a pregnancy of twins I didn't plan. Rest in peace. Zifungwe kabisa. Sasa huyo daktari ameua kijana mdogo wake jamani, alafu anatoroka. So guys, allow me to end this video here. Let me know what you think about it. My sincere condolences to the family and friends of Amos. Rest in peace.